Ni ziara rasmi ya Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ndani ya mji wa Morogoro, kitovu cha uzalishaji wa sukari. Lengo mahususi la ziara hii, akidokeza ni ya kwamba ni kuangalia ni mikakati gani ya serikali ya kuboresha uzalishaji wa zao la miwa ambao utapelekea sasa kupunguza utegemezi wa uagizaji wa sukari kutoka nchi za ughaibuni.
Mwaka huu vibali vya kuagiza sukari vitatolewa kwa kawaida kama ilivyokuwa inatolewa. Vitatolewa kwa makampuni haya yanayozalisha sukari, lakini ni mwisho. Baada ya mwaka huu, mwaka ujao, kama kutakuwa na pengo la sukari, na natumaini halitakuwepo, likiwepo pengo la sukari, mwenyekiti wa bodi ya sukari, mjipange kuagiza sukari. Tunatarajia uwekezaji utafanyika na hakuna sababu ya kwenda kwa spidi ndogo. Tutazalisha sukari ya kutosha, na tukiwa na pengo, bodi ya sukari itanunua sukari.
Hivi sasa kiwanda kimemaliza miwa ya kwetu, bado ipo shambani kibao. Yaani utafikiri ndio tunaanza msimu, miwa haijavunwa kabisa. Yaani sisi miwa yote imetupwa kwa sababu kiwanda kina miwa michache, sisi tuna miwa mingi. Lakini katika uingizaji wa miwa wao wana asilimia 55, sisi tuna asilimia 45.
Tunaona sasa hata zao la mua kama tuchimbue tu kwa sasa hivi tena, kwa sababu na muda mfupi, ungezunguka hata mashambani angalia asilimia kubwa watu waliong'oa mua na kujaribu kubadilisha zao lingine labda la mpunga, pamoja mpunga wenyewe nao hauna soko, lakini watu wanaona ni afadhali chakula watakula.
Kiwanda anapima miwa kwa mizani yake na yeye ndio usimamizi. Mimi nimeangalia kwenye mitandao South Africa, Mauritius, serikali inasimamia mzani. Hata kwenye sukari mizani ile sharti inagongwa, kwa sababu ukiacha kuna mwingine anaweza kaeka jiwe dogo la kilo 1 kumbe gramu 900. Serikali inaenda inapiga muhuri, inasimamia mizani. Hapa mwenye kiwanda mizani ya kwake yeye ndo anaamua sucrose utamu wa mua kiasi gani.
Hatuwezi kuwa mateka. Sisi uwezo wa kuchakata sukari umtegemee mtu aseme mimi nahangaika kutafuta fedha, nahangaika, hatutasubiri. Na takwimu nilizonazo hapa ni kwamba miwa ambayo haijanunuliwa yote hapa kwenye bonde hapa takriban tani 350,000, si ndio? Hiyo ndio takwimu nilizonazo hapa. Miwa ipo, hakuna mnunuzi. Na kwa takwimu nilizopewa na bodi ya sukari, tani hizo 350,000 zinatosha kuzalisha sukari tani 35,000, sio jamani? Kwa maana nyingine, hii miwa yote ingenunuliwa ikachakatwa, kama tungeagiza sukari kutoka nje, labda tani 5,000.
Ndio, tano.
Nikiripoti kutoka hapa katika kiwanda cha Kilombero cha sukari ndani ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.